Viongozi wa serikali za mitaa ndiyo msingi wa utekelezaji bora wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa umuhimu huo, Meya wa Manispaa ya Sumbawanga Justin Malisawa akifungua kikao kazi cha watendaji wa mitaa, kata na vijiji katika manispaa, ametumia wasaa huo kuwataka maafisa hao watendaji kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na amani ili wananchi wengi waweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ujao bila mashaka.
Mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini sisi tulioko humu tunalo jukumu la kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani, utulivu na mshikamano. Kwa niwasihi sana watendaji wangu, nendeni mjipange, ili tukienda kwenye uchaguzi, tunapowahamasisha wananchi wajitokeze kuboresha daftari la mpiga kura, wajitokeze kwa wingi, na siku ya upigaji kura wajitokeze kwa wingi.
Watendaji wameahidi kusimamia taratibu za uchaguzi pamoja na kuhakikisha amani inatawala kipindi chote cha uchaguzi, kuanzia maboresho ya daftari la wapiga kura hadi uchaguzi wenyewe.
Watendaji wa mitaa walioko hapa na hata sisi sote tumejifunza, tusikalili. Kuna nyakati viongozi wakitoa maelekezo tunaendana nayo, kama ambavyo leo watendaji wamealikwa kwa ajili ya kusikia kutoka kwenye vinywa vya viongozi wetu wa manispaa.
Na kikubwa hasa ni kuwapa elimu wananchi ya kuelewa umuhimu wa kupiga kura na umuhimu wa kuwa na viongozi bora wao ambao watakuwa wamewachagua wao. Kwa hiyo tumejipanga sisi kama viongozi tufike kwenye mitaa, tutoe elimu kwa wananchi, lakini pia kuhamasisha amani na utulivu, kwa sababu swala la uchaguzi sio vita.
Tunaomba kutoa rai, kila mwananchi ahakikishe anapita kuhakiki jina lake katika daftari letu na kushiriki uchaguzi wa mwezi Oktoba, kwa sababu ni haki. Uchaguzi huu utakuwa huru na wa amani.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.